Vipaumbele na dira pamoja na mwelekeo wa BAVICHA ninayoitamani tuwe nayo ili kushiriki kikamilifu kutatua changamoto nilizozitaja hapo awali. Vipaumbele vyangu kwa haraka haraka nitavielezea ni hivi sita vifuatavyo, na tutapata muda mwingi wa kuvielezea tutakapoingia kwenye kampeni. Lakini kwa leo naomba nivielezee kwa kifupi ili tuweze kuelewa mwelekeo na dira nilionayo na kwa nini nimeamua kugombea nafasi ya uwenyekiti wa baraza letu la vijana taifa kwa mwaka huu. Kipaumbele changu cha kwanza ni lazima, kama tunataka tuwe na BAVICHA imara, ni lazima tuwe na BAVICHA ambayo itaweza kutekeleza majukumu yake kitaasisi. Mimi kama mwenyekiti wa BAVICHA sina eneo lolote nitakalokuwa naongoza kwenye nchi hili ambalo halitakuwa na kiongozi wa BAVICHA. Kipaumbele changu cha kwanza itakuwa ni kuwasikiliza viongozi wenzangu, tupange pamoja. Hakuna kiongozi wa BAVICHA ambaye hayupo eneo lolote kwenye taifa hili. Nikitaka kuwa mwenyekiti bora wa BAVICHA ni lazima niwasikilize ndugu zangu walioko Sumbawanga wanasema nini, ndugu zangu walioko eneo lolote kwenye nchi hii wanasema nini, ili na mimi niweze kuwa na mipango ya kuhakikisha tunakuwa na baraza imara. Ni lazima tuwe na baraza litakalosikilizana na baraza litakalojali maslahi ya watu wote. Mwalimu Nyerere alisema maamuzi yoyote ya kidemokrasia ni lazima yawe zao la mjadala. Sitakuwa kiongozi wa BAVICHA ambaye nitakuwa tunatoka Mikocheni au Ufipa na mambo yangu bila kuwasikiliza wenzangu. Hicho ni kipaumbele changu cha kwanza kabla hatujafanya jambo lolote. Kipaumbele changu cha pili ni BAVICHA kuwa jukwaa la vijana wote Tanzania. Sisi vijana wa Chadema ni lazima tutambue BAVICHA ni jumuiya kubwa ya vijana, ni jukwaa kubwa la vijana kuliko majukwaa yote hapa Tanzania kwa wingi wa wanachama na kwa ukubwa na hadhi yake. Ni lazima tuwe na kazi kubwa ya kuwaunganisha vijana wa Chadema na vijana wasio na chama ili tuwe na nafasi ya kuweza kuzisemea changamoto za vijana kwenye taifa hili. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tunataka kufanikiwa kwa lolote, lazima BAVICHA tutambue tunapaswa kuunganisha vijana wa Chadema na vijana wasio na vyama na vijana wenye vyama vingine, kwa sababu changamoto za vijana nchi hii zinawakumba vijana wote bila kujali itikadi yao. Uwe kijana wa CCM, uwe kijana wa Chadema, kama hoja ni kuisoma namba, mnaisoma namba wote. Kipaumbele changu cha tatu ni mapambano ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Hichi ni kipaumbele changu kikubwa, lakini hatutaweza kufanikiwa kama hatutaunganisha vijana wote wa taifa hili. Chama chetu kimeshasema mwaka huu, no reforms, no election. Sisi kama vijana wa BAVICHA tutaenda kusimama kwa ujasiri mwaka huu kusimamia msimamo huu wa chama na kuhakikisha vuguvugu la mabadiliko ya katiba mpya kwenye taifa letu yanatokea kwa kutekeleza msimamo huu wa chama. Kazi hiyo mimi naiweza kwa sababu mimi ni jasiri, nina uwezo wa kufanya hivyo na historia yangu inajieleza. Lakini pia jambo lingine ambalo nitalipigania kwa nguvu kubwa ni uwakilishi wa kisheria katika vyombo mbalimbali vya kimaamuzi. Ndugu zangu, ili vijana wawe jasiri, nimesema uoga ni dhambi, tusimame kuhesabiwa. Vijana wetu wengi wanaonewa, wanakamatwa, wanafungwa kwa sababu tumekuwa tuna udhaifu mkubwa kama chama na kama wanaharakati katika kuratibu wanasheria na mawakili watakaowatetea vijana kwenye vituo vya polisi na mahakama mbalimbali. Mimi ndugu zangu, kama mnavyofahamu, ni wakili. Miongoni mwa kipaumbele changu ni kuhakikisha kila mwenyekiti wa BAVICHA mkoa, wilaya na majimbo na wapatia namba za wanasheria na mawakili, wawe wa chama, wawe wapenda haki, wawe mawakili sio wanachama wa Chadema, wawe mawakili kutoka taasisi mbalimbali za haki za binadamu, ili linapotokea tatizo lolote la kisheria angalau viongozi wa BAVICHA wawe wana mtu wa kuanza naye kumwambia na kuwapa ushauri. Hiyo itasaidia vijana wa Chadema ndani ya taifa hili kuwa majasiri katika mapambano. Mimi nimekuwa wakili na nimewawakilisha wanachama wa Chadema maeneo mbalimbali. Hakuna mwanachadema anakuwa jasiri kupitiliza anapokuwa na uhakika wa kwamba ana wakili wa kumtetea. Jambo hilo nitalifanya na nilishaanza kulifanya. Kipaumbele changu cha tano ni vyanzo vya mapato na ustahimilivu wa kiuchumi kwa baraza la vijana wa Chadema. Kama tunataka kuwa na BAVICHA huru, BAVICHA inayojitambua na BAVICHA itakayotekeleza majukumu yetu, ni lazima tukishawishi chama chetu kuwepo na mabadiliko ya katiba yetu yatakayoifanya BAVICHA iweze kusimama kiuchumi, kwa maana ya kuwa na mapato yanayojitegemea ya BAVICHA, Kwa sababu BAVICHA ni kundi kubwa la vijana. Lakini pia tutahakikisha tunakuwa na miradi na vyanzo vyetu vya mapato ili tuweze kujisimamia wenyewe na tusiwe watumwa katika kusimamia ajenda zetu. Kipaumbele changu cha sita, maelezo mengine ya ajenda hii nimeandika kwenye press yangu, mtayasoma na kuyafahamu na tutaituma kwa Watanzania wote. Kipaumbele changu cha sita na cha mwisho kwa leo ni lazima kama tunataka vijana wa Chadema tuwe vijana ambao tunaweza kusimamia ajenda zetu, ni lazima tuwe na mafunzo, semina, midahalo kwa vijana na kuhamasisha vuguvugu la siasa kwa wanafunzi waliopo vyuoni. Nitatilia mkazo kuwepo na mafunzo mbalimbali kwa vijana wa Chadema. Kupitia mafunzo yatafanya tuweze kujitambua, tuweze kujenga hoja vizuri, kwa sababu chama chetu kimejengwa kwenye misingi ya nguvu ya hoja. Kupitia mafunzo tutakuwa viongozi bora, na kupitia mafunzo tutakuwa tuna uwezo wa kushindana na vyama vingine, tutakuwa na uwezo wa kuwashughulikia ma CCM vizuri na hatimaye kufika kwenye Tanzania tunayoitaka.